Injili ni nguvu ya Mungu. Ni habari njema ambazo zimefunikwa na nguvu ya Mungu. Ndiyo maana popote ambapo injili inapotangazwa huwa inaleta mabadiliko. Warumi anatueleza vizuri ile 1:16 anasema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Inategemea na vile ambavyo unaichukulia injili kwa maana ya habari njema. Ukichukulia hii habari njema kwa maana ya neno la Kristo, habari ya Kristo kwa ulimwengu, ukaichukulia sawa na habari zingine, ukaichukulia sawa na mazoea ambayo umekuwa ukiishi, habari hii au neno hili halitaweleta mabadiliko kwako. Lakini ukweli, injili ni uweza, ni nguvu inayobadilisha mambo. Injili ni nguvu inayobadilisha mambo. Injili inafariji, injili inainua, injili inaponya, injili inafungua, injili inafanya matengenezo mapya, injili inarejesha. Habari njema ya Mungu inapotamkwa na kunenwa popote huwa inaleta mabadiliko. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu ni uweza. Injili ni uweza, ni uweza, ina nguvu ndani yake. Kwa hiyo tuwe na mtazamo fulani hivi kwamba injili ni mbiu ambayo inapotangazwa ina kusudi ndani, na ilo kusudi linapopokelewa huwa linazaa matunda katika maisha ya mwanadamu. Injili ni uweza wa Mungu huleta wokovu. Injili ni uweza wa Mungu huleta wokovu. Usione haya, usiache kuamini. Amini neno la Mungu litabadilisha maisha yako. Amen.